Allah anasema innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitab, wale wenye kunyamazia yale ambayo yameteremshwa yaliyo ndani ya kitabu, wayashtaruna bihi thamanan qalila, kwa ajili ya kutafuta thamani ndogo ya dunia, wakashindwa kubainisha ushirikina, uovu wa mtu kwa ajili ya kupata, wayashtaruna bihi thamanan qalila, kwa ajili ya kutafuta thamani ndogo ya dunia. Tunawaambia, Allah anawaambia fama yakuluna fi butunihim illa an-nar, hawali hawajazi katika matumbo yao isipokuwa moto. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyama, wala hato Allah hatosema nao siku ya kiyama. Wala yuzakihim, wala hato watakasa. Wala hum adhabun alim, na juu yao kutakuwa na adhabu kali yenye kuumiza. Ulaika alladhina ishtarau ad-dhalalata bilhuda, na hao ndio watakuwa miongoni mwa wale walionunua upotevu baada ya uongofu. Wal adhaba bilmaghfira, na adhabu pasina msamaha. Fama asbarahum ala an-nar, wana kitu gani wanachokisubiri zidi ya moto? Kwa hiyo mashekhe, Allah Allah, muogopeni Allah, kuweni katika wakweli. Pesa utamu wake haziwezi kuisha. Heshima yenu ni kubwa kuliko thamani ya pesa. Pesa zenyewe unakula leo, kesho zinakwisha, lakini utu wako hautoisha. Na dhambi, albirru la yabla, wema uoze, wa dhambu la yunsa, na dhambi haisahauliki. Kuna siku ambayo Allah ameiandaa, anatuambia wattaqu yawma turjauna fi ila Allah, iogopeni siku ambayo mtarejeshwa kwa Allah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi ilipo kwa kile walichokifanya, na Allah hatomdhulumu yoyote. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, iogopeni siku ambayo Allah anatuambia yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambayo kila nafsi itakuta katika yale ambayo ameyafanya yameorodheshwa. Wama amilat min su, hata katika matendo yake mabaya ya uovu atakuta nayo yameorodheshwa. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan baida, atatamani baina yake na ule ubaya wake utenganisho umbali mkubwa, na jambo hilo halitowezekana. Mtatamani tena kurudi duniani kuyasawazisha yale au kuyafanya mlioyaacha, jambo hilo halitokuwepo. Allah anasema hata idha jaa ahadakumul maut, mpaka atapomjia mauti mmoja wenu, qala rabbi irji'uni, kisha mwambie Allah, ya Rabbi nirejeshe tena mimi duniani, la'alli a'malu salihan fima tarakt, kuna matendo mema nimeacha sikuyafanya, nirejeshe tena Mola wangu. Allah akamwambia kalla, hilo jambo haliwezekani. Innaha kalmatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yaumi yub'athun. Hayo ni maneno tu unayasema, lakini wewe utakaa katika maisha ya barzakh mpaka siku ya kufufuliwa viumbe. Jambo la kurudi duniani kusawazisha na kufuta yale ambayo uliyaacha katika madhambi na kufanya mema, fursa hiyo hakuna. Sasa tunasema amsun kadimat, jana mashekhe zangu tuelewe imekufa, waliyaumu fi sihaq, na leo ipo katika kutumika. Angalia leo yako unaitumia vipi. Wa ghadan lam yulad, na kesho haijazaliwa, kwa sababu hakuna atakayefika kesho. Kwa hiyo haraka kuzisawazisha jana zetu na kuzitumia leo zetu vizuri, na tusitarajie kufika kesho. Amsun kadamat waliyaumu fi sihaq wa ghadan lam yulad, jana imekufa, leo haijazaliwa, leo inatumika na kesho haijazaliwa. Allah Allah, mashekh, lindeni heshima zenu, yazuilieni, zuilieni matumbo yenu, rizikeni kwa kile kidogo ambacho Allah amekukadarieni, na simameni na wakweli, na simeni ukweli. Allah tabaraka wa taala atakusimamieni, Allah atakujalieni ulimi wenye kusikilizwa na kutiiwa kwa Waislamu. Allah atakulindieni heshima zenu, na Allah atakunyanyueni daraja zenu duniani na siku ya kiyama peponi. Inshallah, nadhani kwa maneno haya mashekhi mtakuwa mmenielewa, nami napenda kuwaombea msamaha kwa yale ambayo mmeteleza. Allah akusameheni. Napenda pia kumwombea msamaha huyu kijana Sharifu Firdaus, Allah amsamehe na amjalie uongofu, amjalie hidaya, kwa sababu hakuna anayependa kumwona mwenzie anakwenda motoni. Lazima tutakiane kheri, tuombeane kheri, na pia tuambiane ukweli, yani ukweli usemwe, na pia dua za hidaya watu waombe kumwombea Allah amuongoe. Hatupendagi kuyazungumza mambo haya, lakini inapofika asabru lahu hududun, asabru lahu hududun, subira nayo inafika hatua ina mipaka, inafika hatua nasi wale watu wanyonge ambao hatupendi kuyasema inabidi tuseme.
Ukimwona mtu paka anasema, basi maji yashafika shingoni. Kwa hiyo tumesema kwa uchungu kwa ajili ya kutafuta radhi zake Allah, si kwa ajili ya kutafuta chochote katika vitu vya kidunia. Kufikia hapa niseme wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.